Mjadala wa kusema kwamba ati CDF, National Government Constituencies Development Fund, ivunjwe, pesa ipelekwe county. Wengine wanasema pesa ambayo inakuja constituency, pesa ya Kenya Rural Roads Authority ambayo ndio tunaita Road Maintenance Levy Fund, ivunjwe irudishwe county. Nataka nikiwa hapa Kibwezi niseme kwamba as members of parliament and particularly as a member for Kibwezi West, I have no problem at all with devolution. I am a great supporter of devolution. And we know Kenya, by our constitution, we have two levels of government, the national and the county government. Na shida ile ambayo ilifanya Wakenya walete mfumo mpya wa devolution ni kwa sababu tulitaka pesa ifike mashinani. Pesa ikuje kwa county na pesa pia iende chini zaidi. Nataka nieleze wale ambao wanasema CDF ivunjwe kwamba most of the most visible practical projects zenye zinaonekana mashinani, kama vile tumepeana basari hapa leo Kibwezi, project nyingi ni zile zinafanywa chini ya miradi ya National Government Constituency Development Fund. Kweli si kweli? Na mahakama, the Supreme Court of the Republic of Kenya, on the 31st of March walitoa uamuzi wakasema kwamba sheria ya CDF is not in any way in contradiction with devolution. Kwa hivyo county waendelee kupata zile pesa zao wanafaa kupata kihaki, lakini it does not make sense kusema pesa ambayo iko chini, pesa ambayo imefika constituency irudi tena juu. Sijui kama mnanielewa. Constituency iko chini ya county ama namna gani? Constituency iko karibu zaidi na mwananchi kushinda county ama namna gani? Na nataka tueleze hawa jamaa vitu mbili, niwarudishe shule kidogo wasome. Kuna tofauti kubwa ya the concept ya devolution na decentralization. Devolution ni national government, county government, lakini pia kuna decentralization. National government inakubaliwa chini ya kifungu cha 6 cha katiba ya Kenya ku decentralize services to the lowest level ndio ifikie mwananchi. Ndio maana CDF haifanyi functions za county. CDF inafanya maneno ya masomo ambayo ni function ya national government. CDF inafanya maneno ya utawala na security ambayo ni function za national government. Kwa hivyo nataka tusisumbuane akili. Tumuulize aliyekuwa Prime Minister wetu wa kitambo Raila Odinga, tunakuheshimu. Ile CDF sheria uliacha wakati ulikuwa bungeni 1997, wakati ulikuwa bungeni 2003, ile sheria ilikuwa ya CDF tumeshaibadilisha, sio ile ilikuwa kitambo. Kwa sheria mpya MP si patron wa CDF. Kwa sheria mpya MP haweki sahihi yoyote. Hapa nimekuja tu kama mgeni wa heshima. CDF is run by other people, National Government Constituencies Development Fund Board, completely separate from the member of parliament. Sijui kama mnanielewa. Kwanza kusema pesa ambazo zimefikia mwananchi mashinani, tuanze kurudi Nairobi. Niwaulize nyinyi watu wa Kibwezi, hapa mmesema mnataka maofisi ya machifu ijengwe. Mnasema mnataka basari iongezwe. Mnasema mnataka tujenge mashule. Hii pesa ikirudishwa Nairobi, nyinyi mtaenda Jogoo House kutafuta madarasa huko? Hii pesa ikirudishwa Nairobi, mtaenda kutafuta maofisi ya machifu huko? Hii pesa ikirudishwa Jogoo House, mtaenda kutafuta basari huko? Nani atakuwa anaumia? Ni mwananchi wa kawaida ama ni viongozi? Kwa hivyo nataka niwaulize, tujue kwamba Kenya ishabadilika. Hata tunataka hii pesa ingine hata iwekwe iende hata MCA kukuwe na pesa katika ward, na ingine iende chini zaidi, si pesa irudi na Nairobi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Anywhere in law between CDF and devolution. Tuendelee ama tusiendelee? Raila Odinga, unajua tunakuheshimu. Unajua wewe ni mzee rafiki. Hii maneno ya kusema CDF sijui iende wapi, iende wapi, hiyo tunakuomba kwa heshima wachana nayo. Sababu hawa wananchi wa Kenya ambao uliwatetea ndio hii pesa kuja mashinani, wanakuambia wachana nayo. Una mambo mengi sana hapa Kenya ya kufanya. You have so much to do. Uko na mambo mengi sana tunataka ufanye kwa umri wako wa uzeeni. Na moja yazo si kuharibu na kuvunja CDF. CDF inasaidia mwananchi wa kawaida. Hiyo nimeongea ni yangu ama ni yetu? Hiyo nimeongea ni yangu ama ni yetu? Na Na tuulize hii pesa pia ya mabarabara za KeRRA. Sasa tukiwa hapa Nguu, mnajua barabara kutoka Simba kupita hapa Matutu, kupita pale Makutano, kupita hapa mpaka Masumba, mpaka kwenda huko Mei, nimewatengenezea juzi. Imetengenezwa ama haijatengenezwa? Tumeanza tena barabara kutoka kwa Mumbe kupita pale Totini, inakuja mpaka Kikumeni, inaenda mpaka Masumba. Alafu sasa tunashindania kitu kidogo. Magavana anataka kupewa hii, anataka kupewa hii. Sasa hii barabara ikiwa hapa ikitengenezwa chini ya constituency na ikirudi county itengenezwe chini ya county, mwananchi si mwananchi ni ule ule tu. Si Mheshimiwa Musau na gavana wake wako na pesa na wanatengenezanga barabara zao, na mimi na Mheshimiwa Rais tuko na pesa yetu na tunatengenezanga barabara zetu. Sasa hii ni kitu gani? Imetoka wazimu gani? All of a sudden watu wamekuwa very clever, wanataka pesa yote irudishwe kwao. The only motivation in our imagination why people want all these monies is to quench their thirst for corruption, and we are not going to allow it. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? It's taken further down, not taken backwards to Nairobi. We cannot allow recentralization, and we will not allow recentralization. Sasa mzee iko namna hiyo tu ama namna gani? Nundu andu ima atuminia CDF wanandiketha ya muyumbe wanandiketha ya CDF yika maundu ma national government icio kailobi na betha bethe na munene muno kwenu kana ni mwangwatia ningumutangasia muthara tukwika public participation ya CDF mwiya ula imbia tusobisie ni sawa sawa, lakini before chuchu matuku 17 units 580 cia mbere mumbithukicie nikenda ndakana nikathima kindu kaikathii kwa maplotini cia ubanga tina wamba umungwatia. Pia hiyo Makindu Kibwezi West Technical Training College, University of Southeastern Kenya. Sawa sawa. Na within a year it will become the University of Makueni. Alafu baadaye tutajenga campus ingine hapa Emali 30. We must find a way of doing it in a human way, ndio tusonge mbele pamoja. But I will have a meeting with the provincial administration. We discuss because I have a few ideas on how we can do some of these things bila kuumiza mwenye ako na title na bila kuumiza pia wananchi wetu. So, mama anataka kuimba. Sawa, mama ataimba. So vile tutafanya ili tukwika hii. Kwanza itakuwa Constituent College. Si mnaelewa vile university inaendanga procedure. Asiwa ni bala to dibe tade dakika 20 ba kila mundu ethe wite moyo. To mwezi nguna ala mituki. Dakika 20 kila mundu ethe wite moyo. Kendala wa mu bwana mama ndani ku kana tu yende. Asante.